Lakini vyote vinatembea na wewe pamoja. Lakini ajabu yake umejiaminisha kwamba wewe ni wa kuwepo tu, ni wa kuwepo tu. Unaamini nini? Unajiaminisha nini? Kwenye masuala ya uzima, amini Mungu atupae uzima. Ishi na Mungu vizuri akupae nini? Uzima. Mnapokubaliana makubaliano ya kiroho yatimize. Amen. Makubaliano ya kujenga mwili wa Kristo yatimize. Acha kutuletea mithali, acha kutuletea siasa. Unaleta siasa na ahadi kwenye mambo ya utekelezaji. Muda wa utekelezaji tekeleza, usilete siasa. Mbona kwa habari ya maisha yako mwenyewe hujawahi kujipiga siasa? Kwa nini kwa habari ya Mungu upige siasa? Kwa habari ya maisha yako mwenyewe hujawahi kupiga siasa. Lakini kwa habari ya maisha ya Mungu, kwa habari ya kiroho, Mungu anataka hivyo, unataka uende hivi. Unaleta maneno, utetezi mwingi, rongo rongo kibao. Badilika. Badilika. Uwe mtu tofauti. Siwezi kufaa kuwa baba wa kiroho kama endapo nitakuwa naona udhaifu na pepo la udhaifu likizofisha kanisa na mimi nikawa eti natazama tu. Siwezi kufaa kwa baba wa kiroho. Siwezi kutamka nina wito, siwezi kutamka. Mwaka huu ukawa ni mwaka mpya kwako. Haleluya. Najua sina lugha nzuri ya kufanya ndio ubarikiwe na mimi sana. Sina lugha nzuri zaidi hapo, nimegundua hilo. Amen. Bali chukueni neno hili ambalo ni uzima. Neno hili ni uzima. Change mindset ya akili yako. Anza kuishi kama mwana unayetakiwa kujifunza tabia kwa babaye au kwa mamaye. Amen. Jifunze. Ikiwa unaona baba yuko busy na kazi, basi jifunze kuwa na tabia hiyo. Ikiwa baba yuko busy kutafuta uso wa Mungu, jifunze kuwa busy kama baba alivyo. Amen. Kama baba anajituma, baba anamwimbia Mungu aseme niliimba jana. Baba naomba aseme niliomba jana. Baba kama anahubiri anahubiri aseme niliomba. Kama ni kuombea naombea aseme niliombea jana. Iwaje wewe leo unataka kuishi maisha ambayo hata babako hayaishi? Amen. Hata muongozo tu wa kiroho uliopo kanisani kwenu ulivyo na ulivyo ni vitu tofauti. Jifunze kwa hayo ili ukafanikiwe.
Amen.
Na kupause. Mimi nimegundua msijisafishe machoni pa watu ikiwa bado kwenye mioyo yenu viburi vimejaa. Pambaneni viburi vitoke ndani ya mioyo yenu. Mungu anatafuta roho za watu zilizopondeka. Anahitaji mioyo iliyopondeka. Anasema watakaolikubali neno langu ni wale mioyo ambayo imefanya nini? Ni yenye kunyenyekea na kupondeka. Maana yake unakataa kupondeka. Neno hili liuponde moyo wako ulainike. Kusijae tu kiburi. Haleluya. Kusijae tu kiburi. Anasema tu watu na mambo mengi, watu na mambo. Nani asiye na mambo mengi? Hata waliokufa jana walikuwa na mambo nini? Tena walikuzidi wengine. Walikuzidi kwa kila kitu. Walikuzidi kiuchumi, walikuzidi kumiliki mali, walikuzidi kila kitu, lakini wameondoka. Walikuzidi mpaka jina, walikuzidi mpaka fedha, walikuzidi hata kuvaa. Wengine waliwazidi hata muonekano.
Amen.
Kwa hiyo mambo yako mengi hayo, hakikisha yasiwe mengi mbele za Mungu. Kwa sababu mimi nafikisoma Biblia vizuri, naambiwa, je, ni kitu gani kinitenge na upendo wa Kristo? Ni kazi? Hapana. Biashara? Hapana. Je, ni ugonjwa? Hapana. Kama mpaka ugonjwa haupo kwenye kutenga na upendo wa nani? Wa Kristo. Unaniwekea kitu gani? Utaniwekea nini niseme hichi ndio kipinzani? Ikiwa unampenda Mungu, na tuone basi. Ukiwa unajibitisha kwa ajili ya nani? Na tuone basi kwamba wewe hauogopi kukwazwa kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu.